Vipi Tanzania, Duplex TV, Marioo yuko kwa stage tayari kwa ajili ya kuwakilisha kila kitu kinachoendelea hapa kwa ajili ya kuweza kumsupport Harmonize, Harmonenga kutoka hapa viwanja vya Tegeta live kabisa. Yeah, tunaweza kuona jinsi kitu kinachoendelea.
Mwanangu.
Bana, kwanza hongera kwa show kali.
Asante sana.
Bana, unazungumziaje mapokezi ambayo yamefanyika leo hapa Tegeta?
Mapokezi ni makubwa, tunaona product zimepokelewa. Pia playlist ya wasanii ni fupi lakini nzuri. Marioo, Country Money, Mzee wa Bwax, Konde Boy, HQ Chila, kwa basi watu wanafurahia, watu wamefurahia muziki, au sio bwana? Nafurahi pia kuona vitu kama hivi vimerudi sasa hivi. Yeah man.
Bana, na kuna vitu viwili, kuna mtu anaitwa Father of the Trap na kuna mtu anaitwa King of the Trap. Wewe ni nani kwenye trap?
Sijajua sasa wewe unaongelea nani na nani.
Kuna Country na Chin Bees.
Majina, mtu kujiita jina au mtu kusema anajiita nani, hiyo ni perception ya mtu, yeye jina lake mtu anavyoita.
Hisi hilo jina na
Kwa mimi ninachoangalia, mimi ninachofanya kazi, kwa sababu mimi nafanya muziki tofauti, mimi nafanya muziki wa kila aina ya muziki ambao unasema wewe. Kwa muziki wangu hauna mipaka kujiwekea boundaries.
tunajiona wapi?
Mihemko ya watu kusema labda mtu kajipa jina hili au mtu kajipa jina hili, hiyo ni kutokana na mtu anachokifanya yeye mwenyewe. Yeah man.
Unahisi unastahili kuitwa majina hayo?
Mimi jina langu lote unaweza kaniita mtu yoyote, shabiki yangu yote anaweza kaniita mchizi nani nani. Wewe ndio utajisikia unanihitaji mimi.
2020 tunajiona wapi? 2020 tunajiona wapi?
Naona albamu yangu, albamu kubwa ya hip hop kwa kutokea, muziki wa dancehall, muziki wa Caribbean, muziki wa Afropop, muziki wa trap ambayo haijawahi kufanyika. Ngoma zaidi ya 25. Kwa watu wa get ready mzee. Yeah man, haina no.
Asante sana.
What up, man?
Vipi kuhusiana na show ya leo?
Unyama, you can see the energy. Tumeperform mchana, hajachoka, umeelewa bwana, so it feels good, man.
Hivi kati ya show ya mchana na ya usiku ipi ambayo inakuwa haimfanyi mtu akachoka zaidi?
Anyhow, hii ni kazi yetu. Ndio maana kwa tuna perform mara nyingi hadi saa 11 alfajiri kwenye majukwaa makubwa, mafiesta manini. Tuna perform hadi saa 11 na bado still energy iko pale. Ndio kazi yetu tuliochagua. Hata mlinzi hutaki kulala mpaka kazi yako itakapofikia kesho asubuhi. Umeelewa bwana? So to us tushazoea, lakini kufanya show kama mara nyingi show za mchana zijagi kwa sababu tulikuwa tunafanyikaga zamani, sema ule utaratibu siku hizi haupo. So hiki ni kitu kipi ambacho kilikuwepo zamani lakini kimerudi upya na Sayona wameamua kuleta movement ya kupita baadhi ya mikoa natumia ziada. So ni kitu kizuri kuwa mmoja kati ya washiriki, umeelewa? Kwa sababu nimezimiss hizi show na ni show ambazo zina vibe na kukutana na watu ambao hawajawahi kukutana nao mara nyingi. Madogo wote hawa tukutana nao katika show zetu za usiku, umeelewa? So ni kitu kizuri, wakiondoka leo wanaimba zile nyimbo ambazo tumewaimbia, umeelewa? So ni kitu ambacho kinabaki katika alama yake, kitamshawishi hata mama yake mzazi pia aweze kufuatilia muziki wangu na akawa mmoja kati ya mashabiki. Yeah.
Ya, na Country Boy ni mmoja wa watu ambao yuko karibu sana na Marioo na hivi juzi pia amefanya track imefanya poa sana.
Yeah.
Leo ngoma ambayo inafanya vizuri sana kila kona.
Yeah.
Lakini no, Country Boy ameanza kutangulia kwenye game kabla ya Marioo, lakini tunaona Country Boy yuko humble, anaongea na watu na vitu kama hivyo, interviews, anafanya interview vizuri na vitu kama hivyo, lakini tunaona leo Marioo ametoka kuperform, alivyoshuka stejini amegoma kufanya interview yoyote na amepanda kwenye gari ameondoka.
Yeah. Yeah.
Wewe unaizungumziaje mambo ya uvimbaji?
Hapana, so vimbaji actually mimi nilikuwa sababu ya yeye kuto kufanya hivyo. Actually ana interview, kama ukiingia kwenye post ya Instagram utaona amepost na interview Times FM, na Times FM wanafunga saa kipindi kinacho saa 12 kamili. So ilibidi atoke faster. Tena alikuwa anataka kupanda kabla yangu mimi, umeelewa? Lakini akasema basi poa, unaweza kaimba nyimbo zako chache, mimi nikapanda niimbe. Ndio maana unaona hata alipoimba ameimba nyimbo mbili, ya tatu kashuka haraka kwa sababu ya kubuy time pia kufanya kile ambacho watu wengine pia wanamsubiria. So ni majukumu ambayo limeingiliana, lakini Marioo ni mtu ambaye yuko humble. Marioo sidhani kama ana hiyo tabia na wala sidhani kama anaweza kafanya hiko kitu. So pengine tumemnotice vibaya kwa sababu alikuwa yupo kwenye pressure. Unajua ukiwa na interview na watu shabook, maana yake watu huko redioni pia wanakutegemea wewe uwepo. So usipoenda maana yake pia unakuwa umeharibu timetable ya vipindi vingine kule, umeelewa? So naye pia ni mfanyabiashara na anategemea pia medias. Kwa lazima pia akawakilisha kule, afanye jambo lao liishe na aendelee na ratiba. So kwa hiyo mimi namwombea radhi, ni jambo ambalo liko sote, nadhani mimi pia nalishuhudia kama shahidi.
Okay, na vipi, na swali la mwisho ni kuhusiana na issue ya utimu. Kumekuwa na mambo ambayo yanazungumziwa sana kwenye my Instagram, kila kona.
Yeah.
Inaonekana kama Country Boy yuko kwenye timu ya Harmonize, yani ni kama team Konde Gang. Hatumuoni sana labda Wasafi, hatumuoni sana labda Kings Music, lakini tunamuona sana yuko na Harmonize. Unaizungumziaje hii?
Let me tell you, mimi ukinihitaji I will be there kwa sababu naamini unahitaji au na kuna kitu ambacho nacho. So you can see hata Wasafi Festival nimefanya, nilikuwa nahitajika. Umeelewa? So nje tu ya show Harmonize tunahitajiana because tuna chemistry, tumekuwa washikaji, tumekuwa family already, umeelewa? Ni mtu ambaye tukapiga story, tukaongea anytime akiwa studio ananicheck, come over country. Tupige story, ana passion ya muziki, tunapiga story ya muziki, tunaongea kila siku, ananishauri, tunasaidiana. So inajengea karibu kwamba if I wanna go talk to somebody, Harmonize is there, kwa sababu lazima awe mtu wa kwanza, kwa sababu kila siku tunaongea, sio tu kwenye show. So ni more than a friend to me, sababu tu nje ya show Kila siku tuko pamoja, ndio maana
Na inakusaidia kiasi gani?
kiwango kwa asilimia nyingi sana, sababu kwanza imenifungulia collaboration nyingi sana, imesaidia kupata collaborations nyingi sana. To me is a real brother, ni mtu ambaye yuko humble sana. Apimie mafanikio mtu mwingine. Kwa mtu mwingine angesema mimi nimpe connection alafu akitoka itakuwaje? Imagine mimi kanipa collaboration na wasanii wa Nigeria sasa zaidi ya watatu. Maana na si bala anambia fanya kazi, nataka ufanye muziki mzuri maniga. Toka out of the box, go fanya muziki fulani, tengeneza ukosoni, kitu ambacho mimi najivunia. Ingekuwa mtu mwingine asingeweza kunipa hizo collaboration, lakini na collaboration kubwa sana kupitia yeye.
Okay. Kitu cha mwisho kuhusiana na Bees Gang na crew ya Country Boy, yani kumekuwa kama kuna watu ambao wanajitofautisha, tuna kama mashabiki wanagawana, kuna mashabiki wa Bees Gang, kuna mashabiki wa Yule Boy.
Yeah.
Sasa wewe ulisema ni king of the trap.
No, mimi ni baba.
Father of the trap.
Yeah. Yeah.
Yeah, sasa tukutoe father, tumweke ndugu yetu Lunya, tumweke Chin Bees. Nani king, nani father of the trap?
Chin Bees ashawahi kuchana katika nyimbo zote ambazo Young Lunya ametoa, uwezo ule wa rap ambao Lunya amefanya. Kuna ngoma yote Chin Bees ambayo unaweza ukaichukua. Achana kurukaruka kwamba no. Tuweke sasa mashairi tusikize rap. Chin Bees unaweza kumsikiza kwa Young Lunya kweli? Hata wewe tukaamua tuweke hela, tuweke hela. Mimi naweka milioni 1 kwa Young Lunya. Unaweza kuweka hata 10,000 kwa Chin Bees.
Mimi siwezi jua.
Kali kwa uwezo wake. Lakini automatically Lunya ana more energy. Ana ile power, yuko fresh. Ni rapper ambaye yuko fresh, ana vitu vingi sana vya kuspeed. Na game yake ndio maana umeweza kuona kwanza ni vitu ambavyo ameleta revolution kubwa nyingine. Ni msanii ambaye anafanya season za session tu, yani anafanya freestyle session tu, na ameweza kuwa msanii mkubwa wa mainstream kama wasanii ambao wanatoa tracks. Hilo ni jambo la kumpongeza bro. Amekuwa mkubwa, anasifiwa na watu wengi, anaangalia moja kati ya marapa bora ambao wanafanya vizuri na atakuja kufanya vizuri. So tayari huo ni ubora ambao wa kumpima kama ni rapper noma. So automatically nitakwambia Lunya is the best katika ma young rappers wote. Mimi kama baba
Kwa Chin Bees ni young rapper.
is still young rapper. Anafanya vizuri, anafanya muziki mzuri, lakini sio mkali kusema kwa Lunya. Unajua kipimo cha urefu, mimi na tukikaa hapa unaweza kuwa mrefu, lakini mimi pia nikikaa na mtu mfupi mimi ni mrefu natamba pia. Kwa hiyo kuna level zake za kutamba ukali huo, lakini kwa muziki mzuri is doing a good work, anafanya muziki mzuri ambao kila mtu anapenda. Mimi ni fan wa muziki wake. Kila ngoma anayotoa lazima nisikilize. Lakini kwa kupima ukali, hell no man.
Na collab kati yako wewe na yeye vipi?
Kuna collab nafikiri nimweke, nitamweka kwa sababu anaongea, he's talking too much, like no cap, no cap. Nataka yeye ambaye anavaa cap, alafu mimi ambaye anasema no cap, alafu tuone nani ataua. Hiyo ndio tutapata majibu. Na anafanya kwa sababu ile slogan yake ya no cap. Yeah, ndio ile nataka tufanye tu ili to prove. So mfikisheni habari, na akiogopa akisema mimi sitaki kufanya sio nini, jua kama ameogopa. So mimi niko ready na nitamshirikisha, itakuwa ya kwangu mimi.
Tutawakutanisha. Tutawakutanisha. Tutawakutanisha.
Unajua anaweza akasema kwamba mimi siwezi kumshirikisha, mimi nataka nimshirikishe mimi. You understand me?
Mipango ya kweli au unatu?
Bro, I'm always ready. Na afuatilia hata interviews ambazo tuliwekewa, kuna moja tuliwekewa vitu chana akakataa, akasema mimi siwezi. Siwezi kushana.
Na wewe ukiwa unafanya na interview sehemu moja mmekutanishwa, unakuwa unaonekana kama unanyamaza sana, alafu yeye anakuwa na speak out.
Yeah.
Inaonekana kama unakuwa una
Me, I love to work. Mimi najisikia, mimi napenda kuchana sana. Mimi napenda kufanya kazi. Kwa hiyo sasa mimi naongea sana. Watu ambao wanaongea sana, mimi sifanyi kutambua Country Boy na roho nzuri ni mtu wa watu because I keep it distance na keep it low key. Ni mtu ambaye ana nidhamu na kila mtu anaweza nikamheshimu. Ndio mambo ninavyo treat. Mimi sasa tukuchukulia sababu tumeongea plan hizo bana sema blah, blah, blah. No, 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 no. I'm not like that. Mimi na discipline na heshima ndio mambo nimekuzwa. But ikija katika sehemu ukitaka kun disrespect, sababu hata huo ugomvi wenyewe wa Chin Bees sikuleta mimi. Ulikuja tu from nowhere, umeelewa?
mashabiki.
Yeah, so baada ya hapo mtu anaanza kuattack and every day is attacking you, inakuwa sio kitu kizuri. So ndio maana pia nikajaribu kumkumbusha, lakini pia ni mdogo wangu, kazi yake ya kwanza ni ameniomba mimi collaboration.
Sawa sawa.
Nikafanya naye, tukatoa kazi yake, nilikuwa na brother Mafuvu ndo tumemsupport. So to me naona tu ni challenge kama sasa hivi mtu aje tukisema kwamba eti Country Boy Young Lunya hakuwezi au Young Lunya umwezi. No, yani yeye mwenyewe hawezi kuniweza mimi milele. Yani mimi ni noma. I'm the father, I create.
Asante sana kwa time yako.
You understand me? Yeah.